Asubuhi ya leo na mchana, basi na kwenda kuzungumza maneno ya Mungu kwenye kichwa kinachosema kuishi ukijua mwisho umekaribia. Kuishi ukijua mwisho umekaribia. Haleluya. Naomba tushirikiane maneno haya ya Mungu kwenye kichwa cha somo kinachosema kuishi ukiwa unajua mwisho umekaribia. Kuishi ukijua kwamba mwisho umekaribia. Tutasoma katika Petro wa kwanza 4:7 mpaka 11. Tutasoma hapo hapo, ndio tutakuwa tukizunguka tukijaribu kuiangalia haya maneno ya Mungu mahali hapo, tuone kwamba tunajifunza nini kwa siku hii nzuri ya leo. Haleluya. Zamani nilikuwa nafikiri darasa la pili au la kwanza hivi. Ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza unajua sisi tuliozaliwa vijijini, ilikuwa mara yangu ya kwanza kusafiri. Na nilikuwa nasafiri kutoka Tukuyu kule kwetu kule kijijini kule, naenda Sumbawanga kwa baba mkubwa. Kwa hiyo nilipokuwa nimeahidiwa kwamba siku fulani ndiyo tutasafiri kwenda huko Sumbawanga kwa baba yangu mkubwa, kadri siku zilivyokuwa zinakaribia ndivyo ambavyo hamasa ilikuwa inaongezeka, kwa sababu hujawahi kupanda gari, maskini wa Mungu. Sasa utapanda gari sasa kwenda safari ambayo ilikuwa ni mbali kidogo. Kwa hiyo ilikuwa maandalizi makubwa sana, sababu nilikuwa najua kabisa kwamba safari inakaribia na nitaondoka kwenda hapa, nitasafiri kwenda kwa baba yangu mkubwa. Lakini sio hivyo tu, na mambo yote yanayoambatana na hiyo safari. Kwa hiyo nilikuwa najiandaa vizuri sana. Nakumbuka kabla asubuhi haijaja nilikuwa nimeamka, kwa sababu nilikuwa naisubiria safari ya kuondoka. Sawa? Haleluya. Haya ni maisha ya kawaida hata kwa wasafiri wengine. Tuchukulie kwamba unasafiri na ndege kwenda Ulaya. Hata kama tunasema, lakini Ulaya ukipata na safari ya Ulaya, sawa, tunaweza tukadharau, lakini ni heshima kidogo. Ni heshima, sio jambo la mzaha. Kwa hiyo kwenda kwa wenzetu huko ni unafurahi. Kila mtu anafurahi hapa. Kila mtu hapa. Usidanganyane. Ukisikia unaenda Marekani, nzuri sana. Uingereza nzuri sana. Sawa, kweli mbinguni huko tutaenda wote, lakini Marekani unafurahi. Sawa, Sweden, inafurahisha. Sasa mtu ambaye ana safari hiyo ya kuondoka, akijua kwamba siku zimekwisha, karibu atasafiri, huwa na kweli anajiandaa vizuri. Yako mambo anayo, yako maisha anayoishi, kwa sababu anajua kwamba muda wa kusafiri umefika. Sawa, wakati umekwisha, safari yangu karibu inaanza. Kwa hiyo anajiandaa vizuri, anaweka vitu vizuri, anaweka mipango vizuri, anaaga wenzie vizuri, nguo anazipanga vizuri, na nauli anaweka mahali pazuri. Haleluya. Kama ni tiketi basi anaweka vizuri ya ndege au ya treni, sijui vyovyote vile. Kwa hiyo unaweka vizuri kwa sababu unajiandaa, unajua kwamba siku zimekaribia, huwezi kufanya mzaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu mwingine ambaye anabadilisha maisha kila aonapo kwamba siku zimekaribia, Kijana au mwanaume anayetaka kuoa, hii Elisha atakubaliana nayo, maana ataishi maisha haya. Ukiishi ukijua kwamba siku zimekaribia, siku zimekwisha, karibu ninakwenda kuoa, karibu nakwenda kuolewa. Kwa hiyo unafanya maandalizi, unabadilisha namna ya maisha kwa sababu unajua siku zimekaribia. Unakuwa na aina fulani ya maisha kwa sababu unajua siku zimekaribia. Huwezi kuishi unakuwa mjinga mjinga, hapana. Unajiandaa vizuri, kila kitu unaweka vizuri, sawa? Kama mialiko unaweka vizuri, nani sijamwalika, nani sijamwambia, kila kitu kinakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mambo kila kitu kinapangwa vizuri ili mambo yaende vizuri, kwa sababu unajua siku zimekaribia. Wengine ambao akili zao sio mbovu, anasahau suti ya best man wake dukani, alafu siku imefika, suti iko wapi sasa? Ni nilisahau, nimechukua ya kwangu tu, si ndio? Kwa sababu hakuandaa vizuri, hakuweka vitu vizuri alipokuwa anaona siku zinakaribia. Sasa tuje kwenye neno la Mungu, tuje kwenye neno la Mungu. Tutaona leo kwamba ni namna gani tunaweza kuishi tukiona kwamba siku zinakaribia au siku zinakwisha. Naomba tusome katika Petro. Yes, pata soma.
Petro wa kwanza 4:7 nasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote, iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika. Kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu alizojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mtume Petro anatukumbusha mambo muhimu sana ambayo siku hizi kama hatuhubiri au tumepunguza, tunahubiri au tumepunguza, kwamba siku zimekaribia, wakati umekaribia. Haleluya. Wakati sisi ndio tunakuwa kuwa ni vijana, sababu tumekuwa kanisani, injili hizi zilikuwa za moto sana. Kina Kulola na Lazaro na wengine wengine walikuwa kina Mzee Mboya walikuwa wakizihubiri sana kwamba siku zimekwisha, Yesu Kristo anarudi. Siku hizi kama tumesahau sahau, lakini ni vizuri tukumbushane tena. Yesu Kristo yuko karibu. Sio karibu ile ya wewe unayoifahamu, lakini Yesu Kristo yuko karibu kwa kalenda ya kimungu. Haleluya. Kwa hiyo mwisho umekaribia. Huo mwisho mmoja. Lakini uko mwisho mwingine ambao ni mwisho wa kwako wewe mwenyewe, si ndio? Wakati wote katika maisha haya tunayoishi, mwisho wako unaweza ukafika, ambao hauangalii kwamba wewe ni mzee au wewe ni kijana, ni mtoto au wewe ni mtu wa namna gani. Mwisho unaweza kukaribia ukakuta milango imefungwa. Sawa? Lakini maisha huwa yanabadilika. Tuna kipindi hiki ambacho tuna uhuru, tunaweza kufanya, lakini mwisho wa kipindi kama hiki ambacho ni kizuri unaweza kukaribia. Sasa mtume anatufundisha hapa, au anatuelekeza au anatukumbusha kwamba tuwe na maisha ambayo tunajua kwamba mwisho umekaribia. Mtu anayeishi akijua kwamba mwisho umekaribia ana maisha ya aina fulani tofauti na mtu ambaye hajui, hafahamu, haelewi au anajifanya tu kama hajui.
Kwa hiyo anaishi vyovyote vile anavyotaka. Haleluya. Mchana huu wa leo nataka kukumbusha kwamba uishi maisha ukijua kwamba mwisho umekaribia. Chochote kinaweza kutokea. Yesu anaweza kutokea wakati wowote, au unaweza ukaondoka katika mwili huu wa nyama wakati wowote, au mambo yanaweza kubadilika. Kwa hiyo tukiwa watu wa aina hiyo, basi tunajua kwamba ni namna gani tunapaswa kuishi. Sasa naomba tuangalie namna nne za kuishi, namna nne za kuishi tukijua kuwa mwisho umekaribia. Namna nne za kuishi tukijua kuwa mwisho umekaribia. Namna nne tukijua kuwa mwisho unakaribia. Haleluya. Asubuhi nilienda na tatu. Na mchana wa leo tukishia tatu, basi utabadilisha tu kwenye kichwa, utaweka tatu. Utakuwa umemsamehe mwalimu. Anakuja alafu kumbe unaishia njiani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, maandiko yanasema kwamba ni kuwa na akili. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuwa na akili. Weka kuwa na akili. Kuwa na akili. Kwa maneno mengine, kuwa na ufahamu, kuwa na hekima, kuwa na ujuzi, kuwa na uelewa, kufahamu vizuri maudhui ya kuwa mwishoni. Haleluya. Maudhui ya kuwa unaishi kipindi ambacho kiko mwishoni, unajua kwamba ni nini kinachonipasa kwa sababu ninaishi niko mwishoni. Kwa hiyo kuwa na akili. Haleluya. Kuwa na akili. Kuna maandiko yanasema kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Haleluya. Kwa hiyo hawana maarifa, kwa hiyo wanapotea. Kama naongeza ningesema watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa akili. Watu wangu wanatumbukia katika matatizo kwa kukosa ufahamu. Watu wangu wanaishi katika shida kwa kukosa akili, kukosa hekima, kukosa maarifa, kukosa ujuzi. Kwa hiyo kwa maneno mengine, watu wangu watafika mwisho. Watafika mwisho huku walikuwa wamekosa maarifa. Kwa hiyo yatawapata yatakayo, matukio yatawapata, matokeo yatawapata ya kutokuwa na akili kwao, kutokuwa na ufahamu kwao. Haleluya. Kwa hiyo maandiko yanatusisitiza kwamba ni vizuri tuwe na akili. Jambo la kwanza anasisitiza, anasema kwamba tuwe na akili. Haleluya. Tuwe na akili.
Akili.
Tuwe na ufahamu. Tuwe conscious. Uelewa wetu uwe angavu. Tuwe tunaelewa kwamba kipindi hiki cha mwisho ni kipindi gani, ni wakati gani. Haleluya.
Amen.
Soma Waefeso 5:15 mpaka 17. Waefeso 5.
Efeso 5:15 nasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
si kama watu wasio na hekima, bali kama wenye hekima,
si kama watu wasio na hekima, si kama watu wasio na akili, si kama watu wasio na ufahamu, ila kinyume chake,
mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
mkiukomboa wakati, kwa sababu zamani hizi ni za uovu, ni nyakati za hatari, ni nyakati mbaya, ni nyakati za mwisho.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, msiwe watu wasio na ufahamu, ila mjue kwamba ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu katika kipindi hiki cha mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mjue mapenzi ya Mungu ni nini. Muwe na akili, muwe na ufahamu, muwe na uelewa kwamba tunaishi kipindi gani. Mtu asiye na uelewa, mtu asiye na ufahamu mzuri anakuwa na matatizo. Ndio wale ambao wanasahau tiketi. Anafika kwenye gari alafu anasahau, nimesahau tiketi, samahani. Haleluya. Kama ni mwanafunzi, ni wale ambao wanasahau. Akifika sasa, samahani mwalimu, naomba nitoke chumba cha mtihani, nataka sina begi inakwama. Ni kwamba alikuwa anaishi hakuelewa kwamba mwisho umekaribia, na maudhui ya kuwa mwishoni maana yake nini? Kwa hiyo hakujiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba tuwe na ufahamu, tuwe na akili, tusiishi kama wajinga. Wajinga wao hawaelewi chochote kinachotokea, hawaelewi. Hawaelewi. Tuishi maisha gani? Hawafahamu, kwa sababu wao ni wajinga. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba jambo la kwanza, maisha tunayotakiwa kuishi, namna ambavyo tunatakiwa kuishi, mfumo wa maisha tunayotakiwa kuishi, tunapaswa kuishi kwa akili. Haleluya. Tuishi kwa akili, tuishi kwa ufahamu, tuishi kwa uelewa. Jambo la pili, kukesha katika sala. Haleluya. Kukesha katika sala. Kukesha katika sala. Mimi nimechukua hiyo neno kukesha. Sawa? Kukesha maana yake ni kuwa chonjo, kuwa macho. Haleluya. Ni kuwa macho. Mtu anaweza kutupa mfano mzuri wa kukesha ni mlinzi ambaye analinda. Na sio mlinzi mdogo mdogo, labda hao wanaolinda benki. Sawa? Yule anakesha, anakuwa chonjo. Hata ikiwa mchana bado yule anakesha, vile alivyo anakesha. Kwa sababu anajua kabisa kwamba kwenye kundi hili hawa waliokuja kuchukua hela na kutoa hela, hawa wateja hawa, miongoni mwao anaweza mtu yoyote anaweza kuwa mtu mbaya wakati wowote. Kwa hiyo anakuwa chonjo, anakuwa alert. Sawa? Anakuwa alert wakati wote, anakuwa macho, anakuwa chonjo. Ndio maana ya kukesha. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kuishi maisha ambayo ni ya kukesha, ni ya kuwa chonjo, ni ya kukaa tayari kwamba jambo lolote linaweza likatokea ambalo si zuri. Haleluya. Maandiko yanasema tukeshe katika sala. Mimi naweza nikaongeza kwamba tukeshe katika maombi, tukeshe katika kumtumikia Mungu, keshe katika kumpenda Mungu, tukeshe katika mambo mbalimbali, tukeshe, tuwe chonjo, tuwe tayari, tuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo aina ya pili ya maisha ambayo tunaweza tukaishi ni kuishi tukiwa tunakesha. Unawakumbuka wale ambao walishindwa kukesha? Bwana harusi alikuwa anatakiwa wanamsubiri bwana harusi, si ndio? Wanawali 10. Watano walikuwa na akili kwa sifa hiyo ya kwanza, na walikuwa wanakesha kwa sifa hiyo ya pili, kwa maana kwamba waliandaa kila kitu kiko tayari, walijua mafuta yapo na taa zenyewe zinawaka vizuri na kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo muda wowote Tokea huyo bwana harusi anakuja, sasa sisi itakuwa ni rahisi kwenda naye. Bwana Yesu asifiwe. Unajua harusi za wenzetu Wayahudi mabesti man mnakuwa wasindikizaji mnakuwa wengi, 10 na kuendelea. Sawa? Kwa hiyo nyinyi mlioalikwa sasa, nyinyi ni watu rasmi, mtaingia kwenye chumba cha bwana harusi, nyinyi ndio mtakuwa mbele, ndio watu wa. Kwa hiyo hawa nao walikuwa 10 wamewekwa hapo ili wamsubiri, kwa sababu wakati wowote kwa mila zao, wakati wowote bwana harusi akija mchana sawa, akija usiku sawa, muda wowote anaamua anakuja. Kwa hiyo sasa hawa wakasema akija usiku, akija mchana wala haina shida. Lakini wakati mwingine huwa mabwana harusi hawa wanakujaga usiku kuja kumuoa bibi harusi wao. Sawa? Sasa ikitokea usiku, basi tuweke mapema mapema taa na ziwe na mafuta. Hao wengine wakasema, inawezekana kaja mchana bwana. Kwa hiyo tutakuwa hatuna shida, tunamulika kufanya nini wakati mwanga. Kwa hiyo wakafanya mzaha. Sawa? Mnakumbuka kilichotokea ni kwamba bwana harusi amekuja, wanashindwa kumuelewa. Sasa ni yupi? Hey, na taa wakijaribu kuwasha. Haleluya. Kwa hiyo sifa ya pili ni kukesha, tukijua kwamba mwisho umekaribia. Hawa 10 wao hawakujua mwisho, akajua sijui vyovyote vile itakavyotokea, anaweza akatokea akaja mchana, inaweza kuwa taa zikawaka hivyo hivyo. Najua neema ya Mungu Bwana kubwa, utakuta tu tumewasha inawaka vyovyote vile. Au mwingine sasa sijui itakavyokuwa hivyo hivyo Bwana, kwani kuna tatizo gani? Tutakavyokuwa tunaomba maombi hivyo hivyo, kwani itakuwa nini? Tunamtumikia Mungu, atajua mwenyewe Bwana. Mambo haya mengine Bwana, tusijihangaishe. Haleluya. Petro anasema kwamba tukijua kwamba muda umekaribia, wakati umekaribia, basi ni vizuri tukeshe, ni vizuri kuwa kukesha. Waibrania 10:25.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Haleluya. Kama kuna mtu alikuwa hajafika, kama nitarudia tena.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa imekaribia.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Haleluya.
Amen.
Nataka hilo neno kwamba mnazidi zaidi, sawa? Mnazidi zaidi kuonyana na kutengenezana na kuwekana vizuri kwa kadri muonavyo ile siku kwamba ina karibia, kwamba iko karibu. Sawa sawa.
Amen.
Hey, mimi nilikuwa na akili sana. Mtu hujawahi kusafiri kwenye gari, we lewe unapanda lewe. Kwa hiyo nilijiandaa vizuri, kadri siku zilipokuwa zinaendelea zinaishia, nilikuwa na aba vizuri, napanga vitu vizuri, naweka nguo zangu. Hazikuwa nyingi sana kijijini, utapata nguo wapi nyingi, lakini unaziweka hizo hizo chache, unaziweka vizuri, kila kitu na mfuko wangu sababu begi utapata wapi? Mfuko wangu niuweka vizuri, kila kitu najua muda ukifika, safari ikifika, hakuna tena kusema ngoja nikafue nguo. Naweka kila kitu vizuri. Kwa hiyo unakesha. Haleluya. Unakesha.
Unajua safari karibu inakaribia. Kwa miaka mingapi nilikuwa naishi Dar es Salaam? Kwa mara nyingi nilikuwa nakuja afu narudi, nakuja narudi. Siku za kwanza zile nilikuwa na adabu sana, nilikuwa na kata tiketi mapema najiandaa vizuri. Lakini kadri nilivyokuwa nimezoea, nilikuwa napuuza wakati mwingine. Kwa hiyo siku nyingine nimetoka naangalia sana, kuta zimebaki dakika 15 gari litaondoka. Basi nikatoka haraka haraka, nikaweka begi, nikasema mbona hakuna shida, nitatoka hapo nitachukua bodaboda. Kweli nikachukua bodaboda. Zimebaki dakika 5. Bodaboda yenyewe haipatikani, kumbe ni asubuhi sana. Bodaboda ziko wapi? Bodaboda ziko wapi? Basi nikampata mwenye bodaboda, dakika zimebaki 3. Nikamwambia yule mwenye bodaboda, dogo, unajua kuendesha pikipiki? Kwani vipi brother? Nikasema zimebaki dakika 5, gari linaondoka pale stendi. Sasa unikimbize, jambo moja tu usiniangushe. Kwa hiyo yule mtoto akasema haina shida tu. Akakimbia yule mtoto na pikipiki. Alikwenda. Sasa nikisema apunguze, nimwambie mimi mwenyewe. Kwenda kwenye matuta mle, anasema tunalala. Brother, unalala, mimi nalala huku na wewe unalala huku. Wewe mtoto. Unalalia wakati tunataka kuanguka. Anakwenda. Hata hivyo bado nilichelewa. Nikasema twende twende twende. Bwana mdogo nikimbizie, kimbiza kule Ipogolo kule. Haina shida brother, utaongeza hela. Kwa nini? Ni kwa sababu nilikuwa nimezoea. Najua Dar es Salaam, kwani kuna shida gani bwana? Magari yenyewe mengi. Alafu bodaboda sipo. Nikichelewa nitapanda bodaboda itanifukuzia. Na wapendwa nao wao wanafika mahali wanaacha kukesha kwa sababu njia mbadala zipo, bodaboda zipo, magari yenyewe yapo, kina asili sijui kina Pendo kina nani na nini, ziko nyingi. Kwa hiyo anafanya hivyo kwa sababu mambo ni kama ya kawaida. Haleluya. Usafiri tunaweza tukachukua bodaboda tukakimbiza, ukanikimbiza kama, ila niliapa nikasema ujinga na upumbavu kama huu, mimi mtu mwenye watoto kabisa, serikali imeniajiri, nategemewa kupandaga pikipiki kukimbiza namna hii, ni ujinga wa mara ya mwisho, sitafanya tena. Kwa hiyo sasa hivi nawahi stendi vizuri, mambo ya kukimbizana na pikipiki sitaki. Na akikimbiza na sababu wewe mtoto usije ukakimbiza kama yule, hebu endesha taratibu, muda ninao bado nusu saa nzima ya gari liondoka. Sasa wako wapendwa ambao wanashindwa kukesha kwa sababu kuna vitu mbadala, wanafika mahali wanajisahau. Haleluya! Na Yesu anakuwa kama anachelewa hivi, mambo yanakuwa kama yanachelewa. Kwa hiyo tunafika mahali ambapo tunazoea. Tukishazoea, tulikesha, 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 baadaye sasa jamani, hii mambo haya yanaonekana ni maisha ya kuendelea. Kwa hiyo twendage taratibu, si ndio? Twendage taratibu. Tulikuwa tunamshuhudia kijana mmoja hivi kwa hiyo sisi tunamshuhudia yeye anaelewa vizuri, tunamwelekeza. Sasa kawepo kijana mwingine yuko, wewe, mimi naona wewe unataka kupokea ulokole kwa nguvu. Ulokole endaga nao taratibu wewe. Ukiokoka sana unakuwa kichaa, unasikia? Nendaga nao taratibu, ulokole tunaenda nao taratibu. Sasa wewe mwenyewe unayesema mbona hujaokoka? Tumeelewana? Kwa hiyo sasa usijitumbukize sana, unajitumbukiza kidogo kidogo, unaenda taratibu taratibu, kwa sababu ukijitumbukiza sana wewe usijitoe kabisa kabisa, kwa sababu ulokole bwana unapo ni mzuri, wenyewe ni mzuri, isipokuwa usijitumbukize.
Labda dhana hiyo ipo pia kwa wapendwa sasa hivi kwamba kule wenyewe tutakwenda nao muda mrefu, kwa hiyo tusiende sana maombi, tusiombe sana mikesha hii, tusikeshe sana mambo ya kutoa haya, tutatoa sasa, tutatoa mpaka itafika bilioni sasa, tutoage kidogo kidogo kumtumikia Mungu, tutachoka mwisho, kidogo kidogo. Mahudhurio haya, hizi siku zipo, bado zipo, tutahudhuria. Kwa hiyo leo siwezi kwenda kwa sababu siku hizi zipo, si ndio? Mambo kama hayo yanatokea. Sasa tena huwa leo tunakumbushana tena kwamba ni vizuri kukesha na kuendelea kukesha, na kadri siku zinavyoendelea ndivyo ambavyo maandalizi yanatakiwa yawe mazito zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kadri siku zinavyoendelea ndivyo ambavyo maandalizi yanatakiwa kuwa makubwa zaidi. Mwanafunzi anayesoma kadri siku zinavyokaribia kuisha sasa, kipindi chake kinaisha sasa, ndo anamaliza form 4. Form 4 kabisa ndo anamaliza. Kadri siku zinavyoendelea ndivyo anavyoongeza juhudi, ndivyo anavyojipanga vizuri, ndivyo anavyopitia kwa haraka haraka yale mambo ya msingi ambayo anajua kabisa kwamba kwa vyovyote hawa wajeuri hawa kina mwalimu wetu Gwatalile wanaweza akawa wametunga wameweka hawa. Kwa hiyo anajiandaa. Haleluya. Anakesha, hafiki mahali kusema kusoma kama kuna kusoma utapata kichaa, usisome sana bwana, unaweza ukapata kichaa. Sio utachanganyikiwa, ukisoma sana unachanganyikiwa. Wanasemaga hivi. Ila hatujawahi kumuona mtu aliyesoma akachanganyikiwa. Alikuwa na matatizo yake, kwa sababu hata wajinga walikuwa kule stendi na wenyewe wamechanganyikiwa. Tena ndio walio wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kusema, nataka kusema kwamba tukeshe. Kadri tunavyoona siku zinakaribia, tunatakiwa kukesha. Kuishi tukijua kwamba wakati umekaribia, kwa hiyo tunakesha. Mtu mwenye akili anajua kwamba wakati umeisha, kwa hiyo anakuwa na akili katika kuishi na anakesha. Jambo la tatu ni juhudi katika kupendana. Juhudi katika kupendana. Juhudi katika kupendana. Haleluya. Juhudi katika kupendana. Juhudi katika upendo. Ili neno hili linasemwa dini zote mpaka zile za kipagani. Umeona hata Wahindi wanasisitiza sana. Dini karibu zote zinasisitiza kuhusu upendo. Na sisi wapendwa mpaka tunaitwa wapendwa. Kwa hiyo hii ni shughuli yetu, upendo. Haleluya. Na mimi leo tena nakumbusha kuhusu upendo. Maandiko yanasema kwamba kupendana ninyi kwa ninyi. Haleluya. Kupendana ninyi kwa ninyi au kupendana sisi kwa sisi. Kwa kadri tunavyoona siku zinakaribia, kupendana sisi kwa sisi. Kumbe hiki nacho ni kigezo mojawapo cha mtu anayejua kwamba wakati wake umekaribia. Huenda tukifika kule mwisho watahesabu upendo kwamba ulikuwa namna gani. Saa nyingine ukakosti, unasema, si ndio? Kama upendo haukuwa mzuri, saa nyingine ukakosti au ukawakosti wenzio. Ungependa ukawakosti wenzio? Sasa tupendane. Haleluya. Maandiko yanasema pendana ninyi kwa ninyi. Sasa kwa sababu upendo unastiri wingi wa upendo unastiri wingi wa dhambi. Upendo unaficha maovu. Upendo unaficha mabaya, unafunika mabaya. Mabaya Yatakuwepo tu. Huwa mnatoa mfano ule, mnasema vikombe huwa haviachi kugongana vikiwa kwenye sinia, si ndio? Huwa vinagongana. Hatupendi vio vinagongana na hatutaki kuhubiri injili ya vikombe vio vinagongana, lakini automatically vinagongana. Sasa vikigongana pasipokuwa na upendo, wanasema kwamba moto utawaka, si ndio? Sasa kwa nini umenigonga? Kwa nini umesogea kwangu? Kwa nini umenikanyaga mguu wakati tulikuwa tunaimba? Kwa nini umefanya hili? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Maandiko yanasema kwamba tupendane sisi kwa sisi, kwa sababu upendo unaficha wingi wa dhambi, unaficha makosa, unafunika makosa. Yanaweza kuwepo, sijasema yawepo, tutafanya juu chini yaondoke, lakini yanakuwepo. Kupishana kunakuwepo, kuvurugana kunakuwepo, wakati mwingine kuongea kuna vibaya kunakuwepo wakati mwingine, kwa sababu ulimi, si Waswahili si mnasemaga haunanga mfupa. Kwa hiyo katika maneno mengi wakati mwingine katika kuishi kwingi tulikoishi pamoja hapa, lazima na namna fulani ambayo umeongea vibaya. Sasa ukiongea vibaya, upendo ukiwepo, basi unafunika hiyo, unalichukulia jambo hilo positively. Injili hizi ni za kizamani kidogo, lakini ni muhimu. Haleluya. Huwezi kufanya jambo lolote, hatuwezi kufanya jambo lolote kama hatuna upendo. Maandiko yanasema kwa sababu upendo hustiri wingi wa dhambi, huficha wingi wa, hubeba wingi wa dhambi. Sasa kuna maneno kwenye makusanyiko matakatifu, wengi wanasema unajua bwana, hii kanisa hawana upendo kwa sababu hawajanifanyia hivi hivi, hawana upendo. Sasa hiyo na wewe ukianza kusema tutajua na wewe mwenyewe huna upendo, kwa sababu upendo hustiri wingi wa hauoni hayo makosa, hautazami kwa mtazamo. Haleluya. Kwa hiyo hatujasema sasa tukiwa na upendo sasa tutaanza kusema naona sasa mimi nina upendo kwa sababu nimewapa hiki, nimewanunulia mikate, nimewanunulia sambusa, kwa hiyo mimi nina upendo. Unaona upendo jinsi ulivyo. Upendo ni tabia. Haleluya. Hivi chumvi tunaiamuru sasa kwamba haya sasa kolea sasa. Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Haya, sasa kolea sasa. Inatokea hivi. Tukiweka tu kimya kimya chumvi, tukiweka tu kimya kimya, tunakuta tayari imeshakolea. Sawa? Kwa hiyo na upendo ni kimya kimya. Walio na upendo huwa wajisifu kwamba usione hao. Mimi nimefanya mambo mengi mazuri hapa ya upendo, matendo ya upendo hapa mengi. Jambo la kwanza nilimsaidia yule, la pili yule, la tatu yule alikuwa amefiwa. Ukiona anahesabu huyo ana upendo, ana shughuli nyingine tu. Haleluya. Upendo unastiri wingi wa. Hebu soma neno. Tulisoma Wakorintho 13. Wakorintho wa kwanza 13.
Anasema upendo
Subiri Neema, wengine wamepata. Tufike pamoja. Mungu akubariki. Lakini Neema 13 4 mpaka 7.
Wakorintho wa kwanza 13:4 mpaka 7.
Wakorintho 13 4 mpaka 17. Ndio raha ya kufanya ibada mbili. Nzuri tu. Wakorintho wa kwanza 13 4 mpaka 7. Haya, twende Neema. Na Mungu akubariki.
Upendo huvumilia,
Upendo jamani huvumilia.
huifadhili.
Upendo hufadhili, hutoa vitu kwa watu.
Upendo hauhusudu,
Upendo hauhusudu, haunaga kiburi.
upendo hautakabari,
Upendo hautakabari, Haukosi kuwa na adabu. Ukiona mtu hana adabu, yeye upendo.
Hautafuti mambo yake,
Hautafuti mambo yake yeye wenyewe, hauna ubinafsi, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu,
hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli.
bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote.
Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote.
Haleluya. Sijaja leo kufundisha kuhusu, sijasimama hapa kufundisha kuhusu upendo. Mtu mwingine atakuja kufundisha vizuri hilo somo la upendo, Mungu atampa neema, lakini nataka kuzungumza tu kwa si tumeziona sifa, kifupi sifa za upendo. Haleluya. Kwa hiyo hizo sifa za upendo ndizo ambazo mtume anataka sasa hizo ziingie kwetu, tukijua kwamba wakati ni kipindi cha mwisho, lazima tuwe na upendo na pamoja na sifa zake. Haleluya. Pamoja na sifa zake. Tukijua kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia, basi tunaishi kwa kupendana. Rafiki zangu wapendwa wazuri, maandiko yanasema kwamba kuwa na juhudi, tena juhudi nyingi katika kupendana. Kwa hiyo shughuli ya upendo si kazi rahisi, ni ngumu, ni majaribu, ni mtihani mnasema, si ndio? Ni mambo ambayo si rahisi sana. Si rahisi sana kwenda. Ndio maana wakati mwingine unaona wewe mwenyewe unasema upendo, kwani upendo pana upendo hapa? Siku hizi bwana, siku hizi upendo haupo. Ukiona mtu anasema upendo haupo, ukiona mtu anasema upendo haupo, tayari amehesabu mabaya. Sawa? Ukiona tu mtu anasema upendo ulikuwa kwa zamani, upendo upo siku hizi, upendo haupo, tayari ameshahesabu mabaya. Kuna jambo ambalo ametendewa ambalo si zuri, kwa hiyo amehesabu, anaona upendo haupo. Sasa kwa wewe mwenyewe unailaumu, anza kupenda wenzio. Maandiko yanasema kwamba tukaribishane, tuonane vizuri, tukubaliane, tuitane, tukumbatiane, tukubaliane. Haleluya. Tukaribishane sisi kwa sisi, tukaribishane. Umeelewa kukaribishana? Tusalimiane mioyo, sio mikono. Mikono hii kwanza ina corona siku hizi tunasalimia, lakini mioyo. Kwa hiyo hata tukisalimia hivi ni sawa, lakini tuone moyo umesalimia mwenzie vizuri. Na tukasema wao anakupenda sana, lakini moyo unasema ngoja kwanza, subiri kwanza, utaona moto wako. Haleluya. Kupendana sisi kwa sisi ni sifa nyingine ya muhimu, tukijua kwamba wakati umekwisha. Makusanyiko haya hayaendani, hayawezi kwenda pasipokuwa na upendo. Najua hapa tunakuja mara nyingi sana, tunakusanyika mara. Leo Jumapili tuko pamoja, wengine wametoka toka saa 1 wako hapa. Kwa hiyo tuko pamoja, ni shughuli pevu, kila mtu ametoka nyumbani kwake, kila mtu ana tabia zake. Sawa, tuna uchumi tofauti tofauti hapa, tuna level tofauti za elimu. Sawa, tuna makabila tofauti tofauti. Makabila mengine sisi tunashikaga mfano, makabila mengine waoga, makabila wengine sijui, wengine hivi, wengine wanaongea sana, wengine hatuongei sana, lakini tunakaa kwa pamoja. Tunakaaje bila upendo? Kwa hiyo lazima tuwe na kifungo, lazima tuwe na mnyororo ambao unaweza kutuweka kwa pamoja. Mnyororo huo ni upendo, kupendana sisi kwa sisi, tukijua kwamba ule muda umekaribia. Haleluya! Ndio upendo, ndio taa zetu, ndio mafuta yetu, ndio tunaweka mafuta kwamba bwana harusi akitokea wakati wowote tusije tukasingizia kwamba bwana wewe sijui, anaweza akaja muda mwingine, anaweza akatupa na yeye mwenyewe mafuta, hata yeye atakuja vile vile, tutamwambia kabla hatujaingia tunaomba mafuta kwanza. Kwa hiyo tunaweza tukatoa sababu nyingi, lakini neno la Mungu linasema kwa Kwamba siku zinakaribia, tupendane sisi kwa sisi. Somo hili ni somo kubwa sana la upendo. Tutakuja kufundisha siku nyingine vizuri, au wewe mwenyewe utakuja kufundisha siku nyingine, Mungu atakupa neema, lakini huwezi kulikwepa, huwezi kulikwepa, lipo. Rafiki zangu, kwa ufupi, mimi nilisema sifundishi upendo leo, lakini tupendane, tukaribishane, tukubaliane. Haleluya, tumezane, umeze mwenzio. Najua tunatofautiana level za wokovu, wengine waliokoka siku nyingi, miaka mingi, kwa hiyo wana sijui labda wana ufahamu mkubwa sana wa neno la Mungu, inawezekana, lakini wapo wengine kwa hiyo tupendane. Tuna umri tofauti tofauti, wengine wakubwa wana miaka mingi, tuna vimo tofauti tofauti, twingine tufupi twembamba kama wengine sio wanene, wengine warefu, wengine hivi, wengine wanaongea sana, wengine wanaongea kidogo, wengine. Kwa hiyo tuko tofauti tofauti, lakini kifungo cha yote, maadamu tunajua kwamba siku zimekaribia, basi tupe. Haleluya, tupe ndani. Maandiko yanasema kwamba kama kuna karama, basi mzitumie hizo karama kwa kufaidiana, kwa sababu mko katika upendo. Kama iko huduma yoyote, basi anasema kwamba hiyo huduma ifanye kwa kufaidiana, ili ifae hili kundi, ifae hii taasisi. Haleluya, iwafae watu hao, isiwe huduma ya kusema sasa leo ndio mtaona sasa, mtanijua mimi kwamba ndio nayeombeaga wagonjwa na wanapona na viwete wana. Sasa mtanijua, sasa mnitengenezee kiti cha kwangu kilichoinuka kidogo, kwa sababu upako wangu ni mkubwa zaidi. Mnitengenezee mahali. Haleluya. Mimi nimezunguka zunguka sana na shughuli za vyombo hizi. Watumishi wa Mungu samahani, lakini kwa kuwasema watumishi wa Mungu, maana siwasemi watumishi wa Mungu mpaka mafuta siwasemi, lakini nimezunguka nao wengi, wengine wasumbufu. Bwana wasamehe huko waliko kama watanisikia. Wasumbufu, yani kuwa na huduma basi inakuwa nongwa. Haleluya. Inakuwa nongwa. Hiyo umepewa ili tufaidiane, ili tusaidie hapa. Alafu usione wewe huduma ya kwako peke yako ndio kubwa. Sio maana yake hiyo. Umeelewana? Ili tumefanya, Mungu amefanya ili tujenge kwa pamoja. Haleluya. Mheshimiwa Rais jana alikuwa anapanga upya jana juzi, anapanga upya baraza la mawaziri. Sasa nikaona kuna wengine waziri wa ulinzi. Ulinzi ndio mwenye mavifaru, si ndio? Na mabunduki na mapolisi na wale ndio wako chini yake. Ila mwingine si jinsi ya watoto na visa. Naye ni nani lakini mwingine elimu, sijui mwingine afya. Madaktari wote na daktari wote. Kwa hiyo zinatofautiana tofauti. Sasa usije ukasema sasa rais nakushukuru kwa kunipa hiyo kazi ya kuwa waziri, lakini ukumbuke kwamba mimi ndiyo mizinga yote iko juu yangu na mabomu na nini. Kwa hiyo uongeze mshahara, unipe sare ya kwangu tofauti, kwa sababu mimi ndio mkubwa kuliko rais. Sasa ndio nasema hivi na kutengua sasa hivi. Haleluya. Tumefanya hivyo ili tufaidiane. Kwa hiyo hayuko mkubwa wala mdogo, hayuko wa maana wala asiye na maana. Wanasema kwamba katika nyumba ya Mungu viko vyombo ambavyo na vyombo vingine, lakini yote kwa ajili ya kufaidiana. Jambo hilo linafanyika tu kama upendo upo. Upendo usipokuwepo, makalama mazito mazito, lazima uonyeshe kwamba ni mazito mazito, lazima ujionyeshe kwamba. Kwa hiyo jamani, nimezungumza sifa tatu hapa, zimeshanishinda tena.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, upendo. Ukiona wewe sema upendo. Haleluya. Kwa hiyo tukijua kwamba wakati umekaribia, basi tuwe na upendo sisi kwa sisi. Kila tutakalofanya litafanyika kwa sababu liko katika upendo. Tutaona kwamba mambo yanaendelea. Yesu akitokea leo jioni, kesho, kesho kutwa, miaka 3000 ijayo, atatukuta sisi tuko macho. Haleluya. Tumejiandaa. Mungu awabariki.